Katika historia, dunia imewashuhudia watawala mbalimbali, wazuri na wabaya, wenye hekima na wapumbavu, lakini Mfalme Daudi wa Israel ni mtawala wa kipekee. Mfalme huyu anafahamika sana kutokana na habari zake katika Biblia, lakini sifa zake katika uongozi na masuala ya vita zinaongelewa hata nje ya Biblia. Hivyo ni furaha yangu kukuletea kisa cha maisha ya Mfalme Daudi, kuanzia kuchunga kondoo nyikani, kuwa mfalme, mpaka kuua kisa mke wa mtu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Taifa la Israel linatambulika kama taifa la Mungu tangu kutolewa kwao utumwani Misri kwa mkono wa Musa. Hapo baadaye taifa hilo linapata mfalme anaitwa Sauli. Mfalme huyu alikuwa hodari na aliyependwa na Mungu mpaka pale alipoanza kiburi na kufanya mambo kama alivyotaka yeye na sivyo alivyotaka Mungu. Mfalme huyu alifanya makosa kwa kutoa sadaka kinyume cha utaratibu, lakini pia akaanzisha vita na Wafilisti huku akizembea kuiangamiza miungu yao. Ndipo Mungu akamwagiza mtumishi wake aitwaye Samueli aende katika nyumba ya Yese na kumpaka mafuta ya ufalme kijana mdogo aliyekuwa anachunga kondoo nyikani aitwaye Daudi. Samueli akafanya kama Mungu alivyomweleza na kumpaka mafuta ya ufalme kijana Daudi, huku Sauli akiendelea kukaa kwenye kiti cha ufalme. Wakati mambo yakiendelea, Mfalme Sauli anaingiwa na roho mchafu ambaye anamtesa sana, na inashauriwa atafutwe mtu anayeweza kupiga mziki mzuri ili roho hiyo chafu imtoke mfalme. Ndipo kijana Daudi yule ambaye atakuja kuwa mfalme anaitwa, kwani alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga kinubi. Kila mara alipokuwa akipiga kinubi, roho mchafu alikuwa akimtoka Sauli. Kwa kuwa mfalme huyo alikuwa na vita na Wafilisti, watu hao maadui wanapata kuwa na shujaa mmoja mkubwa sana na mwenye mkuki mzito aitwaye Goliath. Jitu hili linawatukana sana wanajeshi wa Israel katika uwanja wa vita na kuwatishia kupita kiasi. Wanajeshi wa Israel pamoja na mfalme wao Sauli wanaogopa sana hata kusogea mbele, huku akiendelea kusikiliza jinsi taifa lao linavyotukanwa na Mfilisti Goliath. Wakati huo kaka zake kijana Daudi walikuwa mstari wa mbele katika vita, hivyo Daudi anatumwa kwenda kuwapelekea chakula kaka zake walioko vitani. Anapofika huko, anamsikia Goliath akilitukana taifa takatifu la Mungu Israel. Daudi anakasirika sana, na hata alipotaka kujua zaidi, kaka zake wanampuuza na kumfukuza. Ndipo Daudi anataka kujua, je, mtu atakayemuua Goliath atapata nini? Wakamweleza kuwa mtu atakayemuua Goliath, Mfalme Sauli atamwozesha binti yake na kumpa utajiri mwingi, na yeye na familia yake watakuwa huru ndani ya Israel. Sauli akapewa taarifa kuhusu Daudi kutaka kwenda kumuua Goliath, naye akamwita akimweleza kuwa Daudi ni kijana mdogo, hawezi kupigana na Goliath, mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akampa uhakika Mfalme Sauli na kumweleza jinsi alivyokuwa akiwaua simba na dubu wakati akichunga kondoo baba yake. Mfalme Sauli akampa Daudi mavazi yake ya vita na upanga ili akapigane na Goliath, lakini kijana huyo akayavua mavazi hayo, kwani hakuwahi kuyajaribu hapo mwanzo. Badala yake, Daudi akachukua fimbo na mawe matano laini akiwa na kombeo lake mkononi, kisha akasogea mbele ya Goliath. Mbabe Goliath alipomwona Daudi alimdharau kwa kuwa alikuwa kijana mdogo na mwenye sura nzuri, lakini pia alikuwa ameshika fimbo tu mkononi mwake. Hivyo Goliath akamlaani sana kijana huyo na kumtisha kupita kiasi. Lakini Daudi alikuwa jasiri, na kwa ujasiri huo akarusha jiwe moja lililompata juu kwenye paji la uso Goliath, na Goliath akaanguka kifudifudi. Daudi akamfuata na kuchomoa upanga wa Goliath, kisha akamkata nao kichwa. Wafilisti walipoona hivyo wakakimbia sana wakiogopa. Baada ya kurudi na kichwa cha Goliath mkononi mwake, Sauli alitaka kujua Daudi ni mtoto wa nani, na wala hakumwacha arudi nyumbani kwao, akawa akikaa naye. Na tangu mwanzo tu, Daudi na mtoto wa Sauli aitwaye Jonathan walipendana sana na kuahidiana kuwa pamoja na kulindana. Sauli akazidi kumpandisha vyeo Daudi katika watu wa vita, na kila alipokuwa akienda Sauli, Daudi naye alienda, huku akishinda vita nyingi sana.
Watu wakaanza kuimba nyimbo nyingi zilizomsifu Daudi kuliko Sauli mfalme. Jambo hili lilimpa wivu sana Sauli, kwani alijua lazima Daudi awe mfalme, hivyo akawa akimwekea visa hata kutaka kumuua. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa na Daudi, Sauli hakuweza kumuua. Sauli alikuwa akimtuma Daudi katika vita kali ili akafe vitani, lakini Daudi alikuwa akirudi na ushindi. Lakini visa vilivyozidi, Daudi akaamua kukimbia ili kuokoa maisha yake. Hivyo Daudi akaanza maisha kukimbia kimbia maporini na kwenye mapango, akiukimbia mkono wa Sauli. Sauli naye hakuchoka, alikuwa akimfuatilia Daudi ili amuue, mpaka siku moja Sauli alipolala usingizi, na Daudi akanyata na kwenda mpaka alipolala Sauli, kisha akakata kipande cha vazi lake na kuondoka nacho, akionyesha wazi kuwa hana nia ya kumdhuru Sauli. Lakini bado Sauli moyo wake ulikuwa mgumu, alizidi kumfuatilia Daudi. Siku moja Sauli alikuwa amelala hemani mwake. Daudi akaingia mpaka kwenye hema hilo alilolala Sauli na kuchukua kiriba cha kuwekea maji pamoja na mshale wa mfalme huyo, huku mlinzi wa mfalme aitwaye Abneri akiwa amelala pembeni ya mfalme. Baada ya kuondoka na vitu hivyo na kwenda ng'ambo, Daudi alimuita mlinzi wa mfalme Abneri na kumweleza kuwa anafaa kuuawa, kwani hajaweza kumlinda mfalme wake, kiasi kwamba Daudi kamfikia mfalme na kuchukua mshale wake na kiriba cha maji. Ndipo Sauli alipokubali kuwa Daudi ni mfalme ajaye, na akaachana na mpango wake wa kutaka kumuua na kurudi zake nyumbani. Lakini Daudi hakutaka kutulia. Aliamini siku moja Sauli atamuua, hivyo akaamua kukimbilia kwa Wafilisti akiwa na watu wake 600. Akiwa huko akapokelewa na mfalme Akishi. Wakaanza kuishi wote wakipigana vita mbalimbali, Daudi akiwa upande wa Wafilisti ambao hapo nyuma alimuua shujaa wao Goliath. Baada ya kukaa mwaka mmoja na miezi 4, siku moja kukatokea vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Daudi naye akawa akijiandaa na watu wake kwenda pamoja na jeshi la Wafilisti kupambana na majeshi ya Israel. Lakini mabwana wa Kifilisti wakamkataa na kumweleza mfalme Akishi kuwa Daudi asiende nao vitani, bali arudi nyumbani. Mfalme Akishi alijaribu kumtetea Daudi, lakini ilishindikana. Hivyo Daudi akarudishwa nyumbani. Wakati amerudi, akakuta majeshi ya Waamaleki wamevamia mji na kuchoma moto makazi, huku wakiwa wamewachukua mateka wanawake na watoto, wakiwemo wake wa Daudi. Kwa amri ya Mungu, Daudi akawafuata Waamaleki na kuwapiga, kisha akawaokoa mateka wakiwemo wake zake wawili. Huku nyuma katika vita ya Wafilisti na Waisraeli, Sauli na Yonathani mwanaye, ambaye alikuwa rafiki wa Daudi, wanauawa katika uwanja wa vita. Baada ya kupewa taarifa ya kifo cha Sauli na Yonathani rafiki yake, Daudi akararua mavazi yake na Mungu akamruhusu kurudi nchini kwake na kwenda kukaa katika eneo la Hebroni. Katika nchi ya Israel kunatokea mpasuko kati ya wafuasi wa Sauli. Walikuwepo waliotaka Daudi awe mfalme na wale waliotaka warithi wa Sauli wawe wafalme wa Israel. Lakini Daudi anakuja kupata ufalme wa Israeli yote baada ya kuingia katika makubaliano na Abneri aliyekuwa mlinzi wa mfalme Sauli na kiongozi wa taifa hilo kwa wakati huo. Katika ufalme wa Daudi, Israeli inastawi na anafanikiwa kulirudisha sanduku la agano katika mji wa Yerusalemu, lakini pia kuwaunganisha mataifa mbalimbali waliokuwa maadui hapo mwanzo. Daudi alimpenda sana Mungu, akaapa kumjengea hekalu, lakini anatokea nabii anamweleza Daudi kuwa hatakiwi kujenga hekalu la Mungu, bali mtoto wa Daudi ndiye atakayelijenga. Kunatokea vita katika eneo la Raba, lakini Daudi anabakia Yerusalemu. Akiwa huko, anamuona mwanamke aitwaye Bathsheba akioga. Mwanamke huyu alikuwa mzuri na anayevutia macho ya Daudi. Lakini pia mwanamke huyu alikuwa ni mke wa mtu aitwaye Uria Mhiti, ambaye ni mwanajeshi wa jeshi la Daudi. Lakini Daudi anawatuma watu kumuita mwanamke huyo, analala naye na kumpa mimba. Baada ya mwanamke huyo kumwambia Daudi kuwa ana mimba yake, Daudi anapata hatia, na kutokana na hatia yake, Daudi anapanga mpango wa mume wa mwanamke huyo kufia vitani. Hivyo anamweka sehemu za vita kali, na mwanaume huyo aitwaye Uria anauawa vitani kwa upanga wa Waamaleki. Damu ya mtu huyo inakuwa mikononi mwa Daudi, na Mungu anakasirika. Ndipo anamtuma nabii wake aitwaye Nathan kwenda kumweleza Daudi kuwa adhabu kubwa itamfikia. Daudi anakuja kuzaa mtoto na Bathsheba Mke wa Uria aliyemweka vitani afe, lakini kutokana na ghadhabu ya Mungu anamchapa mtoto huyo kwa magonjwa na mtoto huyo anakufa. Na watoto wengine wa Daudi wanakuwa wakigombania madaraka maisha yao yote, lakini Daudi anakuja kuomba toba kwa Mungu na akasamehewa, na mwishowe ufalme unamwendea Solomon. Daudi anakufa akiwa na miaka 70, akiwa ametawala Israel kwa miaka 40. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niambie ni mtu gani ungependa tumuongelee, niandikie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.